Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalam ala rasulillah wa baad. Naam, ndugu zangu watazamaji wapendwa, wa bil akhasi Waislamu, hakuna ubaya sisi kuwapongeza wasiokuwa sisi wakati wanapopata mambo mazuri. Mfano, ndugu yako asiyokuwa Muislamu, labda ni mtu wa kuabudu moto au ni Mkristo, amepata mtoto, hakuna ubaya kumpongeza na kumpa tahania juu ya hilo. Labda amenunua nyumba au amenunua gari, hakuna ubaya wewe kumpongeza asiyekuwa Muislamu juu ya jambo lolote zuri ambalo amelipata. Hiyo ni moja katika kumvutia na kuhakikisha kuwa umeweza kumvuta katika Uislamu, iwapo yeye amekaa na wewe au amekaa na nyinyi, ikiwa ni watu wa nyumbani, amekaa na nyinyi vizuri bila ya kuupiga vita Uislamu. Kitu kilichokatazwa, ndugu zangu watazamaji wapendwa, au Waislamu kwa jumla, ni kuwapongeza juu ya mambo ya itikadi. Ni kama jambo hili la Christmas. Wakati wao wanaposherehekea Christmas, waamaanisha ya kwamba wanasherehekea siku ya kuzaliwa Mungu, siku ya kuzaliwa mwana wa Mungu. Na hili ni jambo ambalo sisi Waislamu tumekatazwa kuwa na itikadi kama hizo. Na yeye mwenyewe Nabiyullahi Isa alayhi salam alilikataa hilo kuanzia azaliwe. Baada tu ya kuzaliwa, ni mtoto mchanga, alikataa hili jambo la kufanya kuwa yeye ni Mungu au ni mwana wa Mungu. Nafikiri mnakumbuka vizuri pale alipokuwa Mama Mariam amebeba mimba na watu wa kijiji wakawa hawaielewi ile mimba ni ya mtu gani, kwa sababu ili mtu azae mtoto wa halali ni lazima awe ameolewa na mume kwa misingi ya kidini. Sasa huyu Nana Mariam amebeba mimba na bado hajaolewa, ikawa ni jambo kubwa, ni jambo la aibu, na mwisho wakamtaka aje mbele ya umma Nana Mariam na aelezee mimba ile ameipata kwa njia gani, na baba wa mtoto ambaye kwamba tayari ashamzaa baba yake ni yupi. Na ikawa ni jambo zito Mama Mariam kuweza kuwaelezea, kwa sababu ni jambo ambalo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo alolipanga aliposema kun fayakun. Ni Mwenyezi Mungu alisema liwe na likawa,
Lakini wao wakawa hawalifahamu hilo, bali wakawa ni wenye kushangaa.
Na kumwambia ma kana abuki mraa sauin wa ma kanat ummuki baghia, wewe Mariam, babako hakuwa mtu mbaya, mamako hakuwa mtu mbaya, hawa hawakuwa ni watu wapotevu. Vipi leo wewe unatuletea jambo ovu kama hili la wewe kwenda kuzini? Fa asharat ilayhi, Mama Mariam akawaashiria akawaambia, zungumzeni na mtoto mwenyewe. Kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, vipi tutazungumza na mtoto ambaye ni mchanga? Huyu mtoto ni mchanga, tutazungumza naye vipi? Pale pale mwenyewe Nabiyullahi Isa alayhi salam akanyanyua sauti, hali ya kuwa ni mtoto mchanga, na huku akiwatangazia walimwengu wa dunia nzima, inni Abdullah, mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu, si Mungu wala si mwana wa Mungu. Inni Abdullah, mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu. Atani alkitaba waja'alani nabiyya, Mwenyezi Mungu amenipa mimi kitabu ambacho ni kitabu cha Injil. Waja'alani nabiyya, na amenijalia mimi kuwa ni mtumi. Waja'alani mubarakan aina ma kuntu, na amenijalia mimi kuwa ni mtu ambaye nina baraka popote nilipo, mimi nina baraka. Wa ausani bisalati wazakati ma dumtu hayya, na akanihusia mimi Mwenyezi Mungu kuswali, kutoa zaka mwida mimi naishi juu ya dunia hii. Wabarran biwalidati, na akanitaka mimi na kunihusia mimi kumtendea wema mama yangu. Na hapa akionesha kwamba mimi sina baba, mzazi ambaye nimetakiwa nimtendee wema ni mama yangu. Wabarran biwalidati walam yaj'alni jabbaran shaqiya, wala hakunijalia mimi wala hakunifanya mimi Mwenyezi Mungu jabbaran shaqiya, ni mtu jabbar, ni mtu mwovu. Wassalamu alayya yauma wulidtu wa yauma amutu wa yauma ub'athu hayya, Na amani juu yangu siku nitakapokuzaliwa na siku nitakapokufa na siku nitakapokufufuliwa hali ya kuwa niko hai. Dhalika Isa ibnu Maryam. Mwenyezi Mungu asema huyu ndiye Nabiyullahi Isa bin Maryam, qaula alhaqi alladhi fihi yamtarun. Hilo ni neno la haki lililozungumzwa hapo, lililotoka kwenye kinywa chake, neno ambalo Wakristo na wasiokuwa Waislamu wanalitilia shaka. Kwa hivyo sauti ya kwanza iliyotoka kwenye kinywa cha Nabiyullahi Isa alayhi salam alipokuwa mchanga ni kusema kuwa yeye ni mja wa Mwenyezi Mungu, si Mungu wala si mwana wa Mungu. Leo utoke wewe Muislamu na mimi tutalisherehekea hili jambo la Nabiyullah Isa kuitwa au kufanywa kuwa yeye ni Mungu au ni mwana wa Mungu. Hebu tuambie, tutakuwa sisi tumejiweka katika level gani? Tutakuwa tumejiweka katika level ile ile level ambao wako Wakristo. Na hakutosheka hapo Nabiyullah Isa kulikanusha hilo la kuitwa yeye kuwa ni Mungu au ni mwana wa Mungu, bali mpaka kesho siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atakapokumuuliza, a anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummiya ilahaini min duni llah, je, wewe ndiye ulioambia watu wakufanye wewe na mamako kuwa ni Mungu asiyokuwa Mwenyezi Mungu? Nabiyullah Isa atamjibu Mwenyezi Mungu na huku akimwambia subhanak, umetakasika ya Allah, ma yakunu li an aqula, si haki mimi kuzungumza yale ambayo ma laysa li bihaqin, mambo ambayo mimi sina haki nayo. In kuntu qultuhu, ikiwa mimi nimeyasema hayo au nimewaambia wamshirikishe wakushirikishe wewe, faqad alimtahu, basi wewe utakuwa unajua. Ta'lamu ma fi nafsi, wewe unajua yaliyomo ndani ya nafsi yangu. Wala a'lamu ma fi nafsika, mimi sijui yaliyoko ndani ya nafsi yako. Innaka anta allamul ghuyub, hakika yako wewe ni mjuzi wa ghaib. Ma qultu lahum, mimi sikuwaambia wao, illa ma amartani bihi, illa lile lile ambalo uliniamrisha mimi niwaambie. Anibudullah, niliwaambia wamwabudu Mwenyezi Mungu, Rabbi, ambaye ni Mola wangu, wa rabbakum, na ambaye ni Mola wenu. Wa kuntu alaihim shahida, na mimi nilikuwa ni shahidi juu ya hilo. Ma dumtu fihim, madamu nilikuwa ndani yao. Falamma tawaffaitani, uliponifisha mimi, kunta anta raqiba alaihim, wewe ndo uliokuwa ukiwafuatilia. Wa anta ala kulli shay'in shahid, na wewe juu ya kila kitu ni shahidi. Kwa hivyo mimi nilipoondoka sikujua walifanya nini huku, wewe ya Allah ndio wajua kuwa walifanya kitu gani hawa. In tuadhibhum fa innahum ibaduk, ya Allah, ikiwa wewe utawaadhibu hawa waliokuja kukushirikisha wewe baada ya mimi kuondoka, ikiwa utawaadhibu, fa innahum ibaduka, basi wao ni waja wako. Wa in taghfir lahum, na ikiwa utawasamehe, fa innaka antal azizul hakim, basi hakika yako wewe al-Aziz ni mshindi, al-Hakim ni mwenye kuhikimisha mambo. Kwa hivyo ndugu zangu watazamaji wapendwa, wa bilakhasi Waislamu, tafadhalini tusishirikiane katika kusherehekea ibada kama hii, na tumesema na tutaendelea kusema tena ya kwamba hakuna ubaya kushirikiana na wasiokuwa sisi katika jambo lolote ambalo si la kumshirikisha Mwenyezi Mungu, katika jambo lolote ambalo ni ovu. Hata Muislamu leo awe ni Muislamu ameandaa sherehe na sherehe yenyewe hiyo ienda kinyume na sherehe ya Mwenyezi Mungu, hatufai sisi kuungana na Muislamu yule katika sherehe kama ile, kef ikiwa ni katika kumshirikisha Mwenyezi Mungu.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.